Tulikuwa tunakuomba Mheshimiwa Rais Mama Samia utubebe, utukumbatie sisi kama wanawake wenzako na wababa, utukumbatie na vijana, ili soko tusibadilishiwe kuwa bandari, bali tuwe soko la kutupatia sisi mahitaji yetu. Hilo ndio jambo langu, kwa sababu pia ukibadilisha kuwa bandari, abiria wanateremka na wanateremsha mizigo, kwa kweli inatupa wakati mgumu sana pia, kwa sababu soko sasa sisi tunachelewa kuchukua pale mizigo yetu kwenda kuuza, kwa sababu anakuwa na mlolongo mkubwa. Sasa tena wakiongeza na bandari tena, sasa ndio itakuwa ni balaa. Kwa hiyo tutafanya kazi kwa wakati mwafaka. Kwa hiyo sisi wananchi wa hapa ambao tulipewa kama zawadi tunasema hapana mama, kwa kweli utuhurumie sisi, tuendelee kuwa na soko letu, tubaki na soko letu na kazi zetu. Sisi kama Watanzania tupate angalau fursa kama unavyoiona mama, utaona watu wengi, kuna uza ndizi, kuna uza samaki, wote tuko humu, tumeridhika na hii hali. Kwa hiyo ndugu mheshimiwa mama, tunaomba hata uheshimu pia zawadi tuliyopewa na ndugu Mkapa.
Mamlaka ya bandari inapokuja kufanya shughuli hizi hapa, lazima iwe na utaratibu wake kama bandari. Sasa sisi hapa ni wadau, ni wafanyabiashara wadogo wadogo, tuna taratibu zetu kama wafanyabiashara wadogo wadogo, na pili tuna leseni zetu kama wafanyabiashara wadogo wadogo. Lakini kinachotuumiza zaidi, sehemu zote ambazo zilikuwa ni miaro zamani, kwa mfano Kanyara, Mwigobero, mamlaka ya bandari ilifika pale na ikasema hii sehemu ni sehemu ya bandari na imeweka taratibu zake za bandari. Kwa shughuli zinazofanyika pale ni shughuli za bandari. Lakini pia kingine, wanapoona mizigo inatoka hapa mingi kwenda mikoani, magari yanatoka hapa mengi kwenda mikoani, sio mfanyabiashara mmoja mmoja. Gari moja inaweza kuta lina wafanyabiashara mpaka 50, mwingine akaweka gunia mbili, tatu, nne, mpaka tunafanikisha gari kuondoka kwenda sokoni. Kwa hiyo bado hata wadau tulioko hapa sisi ni wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa hiyo unapoileta bandari hapa, ina maana tunaingia kwenye sheria ya bandari na taratibu za bandari, sio soko la Mwaloni Kirumba. Na hili soko kama mnavyojua wadau na waandishi wa habari, soko hili liko chini ya halmashauri ya Ilemela.
Malalamiko hayo yametolewa na wafanyabiashara wa soko kuu la samaki Mwaloni Kirumba, ambapo wamesema ongezeko la tozo hizo linatishia kuua soko hilo, kwani wafanyabiashara wengi watafunga biashara kutokana na utitiri wa tozo unaowakandamiza kiuchumi.
Tulipoletewa jambo kwamba libadilishwe kuwa bandari, tuliuliza kwa nini mnatubadilishia soko kuwa bandari? Tukaambiwa kwamba soko litaendelea kuwa soko na bandari itakuwa bandari.
Wafanyabiashara hao wanadai kipindi kirefu wamekuwa wakilipa kodi kupitia halmashauri ya manispaa ya Ilemela, lakini sasa mamlaka ya bandari imekuja na sheria na tozo mpya, hali inayoweza kusababisha soko hilo kufa kabisa.
Hili soko sasa hivi tunaambiwa ni bandari, maana yake watu wa TPA wako hapa. Lakini TPA sisi watu wa soko ina athari kubwa sana. Unapoileta TPA hapa na soko liko hapa, maana yake ni sheria mbili tofauti. TPA wana sheria zao. Soko kupitia manispaa ya Ilemela pia wana sheria zao kupitia TAMISEMI. Kwa hiyo ni namna gani unavyoleta TPA hapa ikianza kufanya shughuli, maana imeshaanza, baadaye wataanza kutoza hapa mizigo inayoingia na mizigo inayotoka, abiria wanaoingia na watu wote wanaoingia watalipa, maana ndo sheria zao. Naona sasa na hawa watu wa manispaa pia nao wanatozo. Ukiingiza mzigo humu ndani, mzigo ukitoka unalipa tozo. Ukiingiza mzigo wa kusafiri hasa ile mizigo ya viwandani, bidhaa ya viwandani, pale getini lazima kuna tozo. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani TPA sasa wanakuja kuongeza tozo, kunakuwa na utitiri wa tozo. Matokeo yake ni hawa wafanyabiashara kuhama hili soko. Tumeona mifano mingi, wameingia TPA pale Mwigobero, wafanyabiashara wote wamehama, wamehamia Bukima. Ukienda Mwigobero sasa hivi soko hakuna. Naona? Tumeona Bukoba pale Kemondo. Naona? Waliingia TPA pale, soko la Kemondo limekufa. Kwa hiyo hata hapa tunakuwa na wasiwasi sasa kwamba tutegemee na sisi soko litakufa, wafanyabiashara watahama, na huu uwekezaji mkubwa ambao serikali iliweka na uwekezaji mkubwa ambao tena serikali inategemea kuuweka mwaka kesho utakuwa hauna maana kama wafanyabiashara watakimbia.
Tulikuwa tunaiomba serikali isigonganishe kati ya soko na TPA. TPA waende sehemu yao na hili soko libaki hapa kama soko, kwani soko hili lina muda wa miaka mingi, lina muda wa miaka 50 sasa, miaka 20 ya kujengwa na miaka 30 sio ya kujengwa. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo soko linaenda kuwa kwenye kumbukumbu sasa ya utalii. Naona sasa tusifukuze wafanyabiashara, serikali iangalie. Naona tunawakaribisha sana hawa watu wa TASAC wakiwemo na TPA kuja kuangalia sasa vyombo vyetu, usalama wa vyombo, lakini si kuja kuleta tozo katika eneo hili.
Erasto Lugembe ni meneja wa bandari za Ziwa Victoria, ambapo anaeleza kusudi la serikali la kuitaka mamlaka hiyo kusimamia shughuli za kiutendaji katika soko hilo.
Kuanzia tarehe 12 mwezi wa 10 2024, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA itaanza rasmi utekelezaji wa tangazo la serikali namba 855 lililotolewa tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2023 kusimamia rasmi shughuli za utendaji kazi wa kibandari katika mwalo wa Kirumba. Awali shughuli hizo zilikuwa zinasimamiwa na halmashauri ya mji wa Ilemela, na kufuatia tangazo hilo TPA inaingia rasmi kuanza kusimamia shughuli hizo. Shughuli ambazo zitapewa kipaumbele kwa kwanza kusimamiwa ni pamoja na shughuli za kudhibiti usalama wa vyombo vyote vinavyoegesha katika mwalo huo kwa lengo la kuhakikisha kwamba abiria na mizigo inayosafiri kwenye vyombo hivyo vinakuwa salama. Na baadaye kadri muda utakavyoendelea, TPA itaendelea na jukumu lake la msingi la kujenga miundombinu pamoja na kusimamia shughuli za upakuaji na upakiaji wa shehena katika mwalo huo na mialo mingine yote ambayo imerasimishwa kwa tangazo la serikali ambalo nimelitaja. Faida kubwa kabisa ni kwamba sasa vyombo vitakuwa vinadhibitiwa rasmi, katika maana kwamba usalama wa vyombo hivyo utakuwa ni wa uhakika. Tutakuwa tunafahamu abiria wanaoondoka wanaondoka na chombo gani na chombo hicho kiko salama au la. Rai yangu kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza na mikoa jirani wanaotumia bandari za Ziwa Victoria, ni muhimu wakatumia bandari ambazo zimerasimishwa kwa sababu miundombinu yote muhimu imewekwa kwa ajili ya kutoa huduma, lakini pia swala zima la ulinzi na usalama wa abiria na mali zao unakuwa ni wa uhakika zaidi kuliko kutumia bandari bubu. Mpaka sasa kuna bandari zipatazo 348 ambazo zilikuwa hazijarasimishwa, lakini miongoni mwao bandari 10 tayari zimesharasimishwa na hii bandari ya Kirumba Mwaloni ni ya 10.